Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Karima Story bwana.
Dada mwenye stori zake mjini.
Karima Story bwana ameweza kuposti hapa picha ya huyu nani huyu?
Diamond akiwa na mtoto wake.
Diamond akiwa na mtoto wake.
Alafu na Diamond akiwa bado mtoto.
Na Diamond akiwa bado mtoto. Na sio? Sasa hii picha ni moja kati ya picha ambazo zinatembea sana kwamba wanafanana ile hatari.
Mtandaoni, of course, yeah.
Unajua zile.
Niliona ule msanii gani ule wa Nigeria, nani Wood. Alikuja comment kwa Diamond akasema copy. Akasema da, kumbe na yeye manake, yani nikaanza kujiuliza na maana huyu naye amemjua kumbe hapo ndo Diamond wa mkono wa upande huu ni wa Diamond, alafu ni mtoto wake.
Sasa naona huku maisha magumu ya zamani.
Alafu na mtoto wake mpya. Kwa hiyo anakuja anasema da, copy kweli hapa. Yaani aliweka ile control C control V, yani ile copy and paste. Nikaona yeye yani kashikaji yuko wako vizuri kwa maana yake alicopy na kapaste. Hatari sana.
Hatari.
Wako vizuri.
Sasa Karima Story yeye kazi yake ni kumshambulia Zari tu.
Yani akiwa, yani ujio wa Tanasha kwake anatumia kama vile kumchamba Zari the Boss Lady, kumuongelea hivi na hivi na hivi.
Ni fimbo yeah.
Lakini ndio hivyo, utafanyeje sasa kama mtu inabidi ukubali. Mwisho wa siku Tanasha akija akaenda, atakuja ingie kuchamba hapo, mwanzo kulalamika Zari anawachamba wa Tanzania, Zari kasema hivi hivi wa Tanzania, kumbe hapana, nyinyi ndio mnamchokoza. Kwa sababu asivyo akiingia live akachamba, watu watasema kwamba hivi kaumia. Kwa hiyo huwa naye anasikia analiaga tu time, anasema hapa kidogo hapa hali ya hewa imeshakaa. Kumbe anakuja kuwachamba hata hicho kipindi cha mchambi. Anasema anachamba si nini huyu, tumemkosea wapi? Kumbe alikuwa anatunza matukio ya nyuma. Kwa hapa kipindi cha Tanasha anaona tu mambo mengi yanayoendelea, anawakaushia, akasema ipo siku tu watakuja tu ni washtue. Kwa hiyo mkija kuchambwa mtulie.
Sasa hapa amempost hiyo picha kama ambavyo unaiona Diamond na Nasibu Junior. Wote wamefanana kweli kweli.
Kipindi hicho anaitwa Nasibu.
Kipindi hicho naye anaitwa Nasibu.
Hakuna, hana cha Diamond wote, hakuna hata dalili ya Diamond hapo. Unaona hata dalili ya Diamond wote hapo.
Kwamba hapa hakuna
Yaani hata nini? Hata ulanga hakuna. Yaani yale madini yoyote hamna yani. Yaani hapo kwaga ni alikuwa Nasibu.
Hata madini ya chumvi.
Hamna kabisa hapo. Alikuwa tu ni tena kwa kipindi cha Nachibu. Yaani ile jina likaitwa sasa Chibu. Nachibu, we Nachibu njoo. Kwaga ndo hapo sasa na kijana wake ambaye yeye anaitwa NJ Nasib Junior.
Sasa kaja kaandika kwamba kuna haja ya DNA hapa kweli jamani? Karima Story huyo.
Anauliza.
Kuna haja ya DNA hapa kweli jamani? Yule Nillan apimwe DNA yule.
Kwa maana yake wengine wote yani kwa kina Tiffah, Tiffah hana haja DNA, nani Dylan hana haja DNA, lakini Nillan jamani, mtoto watu anamsingizia Karima Story.
Hakuna haja ya DNA. Nillan Tiffah fresh. Dylan hana haja. Apimwe DNA. Hiki ndicho kilichomfanya Diamond azidi kumpenda Tanasha kwa hii kopi. Bas.
Of course.
Hapo nakubaliana naye.
Huwa sisi wanaume wakati mwingine unaweza kumpenda mwanamke kwa sababu kulingana na mtoto ambaye aliyokuzalia. Unajua unaweza kuzaa mtoto mzuri ukasema yule mwanamke anazaa watoto wazuri aisee. Unajua ushaona zile kwamba ni mwanamke yule ule ukoo wao au kwao ni ana mtoto wake ambaye alizaa wa kwanza, mshikaji aliyezaa naye kwa ni wa kawaida sana, lakini mtoto alimzaa mzuri, anafanana mama yake. Yani mimi najitahidi niwe na yule mwanamke. Kwa hiyo Mondi kulingana kapata mtoto ambaye ni copy, anaweza kashawishika kuwa na Hamisa, kuwa na Tanasha tena kupata mtoto mwingine kwa sababu anajua kwamba anazaa watoto wazuri alafu tunafanana nini copy. Sasa ndo jichanganya, ndo anapata mtoto mwingine ndo akafanana mbali kabisa, yani mbali kabisa na wewe. Kafanana hata na mtu mwingine, hata Snoop Dogg yuko Marekani, yani msanii hata huko China, huko Jamaica huko, yani unasema mbona sisi tumepoteana? Kulikoni? Unajua wanasema kwamba tembo akisifiwa mgemo tia maji. Kwa hiyo ndio hiyo sasa, kwamba unamsifia ni fundi, alafu mwisho wa siku anakuja kuharibu sasa. Sifa zinamzidi, anaharibu. Jichanganye sasa, utazadi mkolea.
Kwa sasa kwani ni mapenzi ya Tanasha kusema labda mtoe mtoto kopi mtoto?
Si watu na watu okay, nisema watu wanavyomsifia basi nilikuwa naongelea watu wanamsifia anatoa kopi huyu ndo ana mashine, ana printer, ana nini.
Ni Mungu tu.
Kila mtu anaongea la kwake. Siku akija kujifungua ambao anafanana hata na Mama Dangote, wanaanza kumponda tena.
Wafanana wanaanza kumponda.
Unaona sasa? Unaona tulikuwa tunamsifia sana, uko wapi sasa hivi? Mungu ndo anaamua kwamba hapo itakuwa fanane na huyu au aseme itakuwa sasa hivi, kwa sababu kuna kina Ricardo Momo, huyu mtoto atafanana na Ricardo Momo mwingine, huyu hapa atafanana na Idi Santos, mwingine atafanana na shangazi mtu au kina Esma.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Dylan hajatajwa kwa sababu huyu hapa anasema kwamba Dylan ndio apimwe DNA, amefanana sana na Jaguar.
Okay.
Unaona? So, yes, unaona kama huyu Dylan ni mtoto wa Mondi lakini anafanana na Jaguar.
Hawamwamini. Haya. So ndo hapo sasa unaanza kujiuliza sasa, yani nje mbali kabisa ya reli. Alafu unajikuta anafanana mshikaji ambaye yuko nchi jirani.
Yeah.
Kwa hiyo alafu na yeye ni msanii, alafu na mke wako naye pia ni msanii.
Kwa unakuwa na wasiwasi.
Huenda sema labda anasema labda ushawahi kukutana.
Unaanza kutengeneza imagination.
Lakini wapi sasa ulikutana mwaka gani? Mbona hicho kipindi mimi niko, yani unaanza kuwaza wewe mwenyewe, unaanza kujitengenezea, unaanza kujihofia. Sema hapo kweli sijachezewa kekundu kekundu au vipi? Acha nione. Lakini ni mtoto wake kafanana na mtu mwingine kabisa.
Huyu hapa akasema kwamba Dylan hajatajwa kwa sababu iko wazi. Anasema kwamba wenyewe washaambiwa uko umejaa. Sasa Nillan ndio aliyebaki mpambanoni.
Hatari.
Kwamba eti Nillan ndio aliyebaki mpambanoni kwa sababu anajua Dylan iko wazi kwamba
Ya Dylan maana yake washamtoa. Yuko nje ya box kabisa.
huyu sio mtoto wa Chibu D.
Ah, ndio maana hata kama maswali hajamwandika.
Sasa huyu anasema kwamba kafanana sana, halafu Hamisa alipotosha wananchi eti kapima. Sio kweli, huyu mtoto ni wa Jaguar mtupu. Hata yeye alisema nina mtoto huko Tanzania ila siwezi kuambia watu, atakosa ugali.
Jaguar huyo. Nishakwambia kwamba nina mtoto.
Eti na mtoto huko Tanzania.
Unajua kinachokuja kuwashtua watu, Jaguar anachokifanya siku ile ya kuzaliwa, kwamba naye akamposti mtoto, afu na Mondi tena akamposti. Sasa ndio watu wanakofia, alafu wana wanahofia mtoto ni wa mtu fulani, alafu tena yule akafanya hicho kitendo cha kumposti mtoto anamuisha happy birthday. Ili watu wakaamini sema hii itakuwa ni kweli eh. Yaani kitu ambacho walisababisha watu waanze kufikirisha mara mbili mbili.
Alafu akumtagi Diamond akamtagi Hamisa peke yake.
Alafu akamtaja Hamisa ya. Kwa hiyo maana yake anafikirisha watu, maswali yanakuwa mengi, itakuwa ni kweli. Mbona sasa naye akamposti? Eh? Ni hatari sana hiyo.
Kwa sasa kwamba DNA gani jamani tena? Tuliangalia mdomo tu ukatosha. Kwa sasa kwamba utaniulia hapa mimi. Kwa sasa kwamba mbona Nasibu JR amefanana na Diamond kuliko Diamond mwenyewe. Eti mbona Nasibu JR amefanana na Diamond kuliko Diamond mwenyewe. Kwa sasa kwamba we naye punguza upuuzi bwana. Sura mbovu kama wawowo ranyani. Hey, kalma story.
Ni hatari.
Unataniwa. Kwa sasa kwamba tatizo sio DNA, tatizo tunataka majibu kwanza ya DNA ya Dylan. Mpaka sasa kuna utata wa majibu, haiwezekani.
Sasa waje watoto tatu wa posti.
Sasa kwamba kama unampenda si amuoe ndio tuone. Anasema kwamba ashampandisha ndege yuko Kenya tayari. Zari anafanana na Nillan. Of course ashapima DNA. Kwa sasa kwamba ache upuuzi bwana. Tomboy kwamba anasema kwamba ndio maana umekauka kama ukuni. Hebu zaa bwana na wewe tuone uchungu wa kwamba uone uchungu wa watoto. Kwa sababu kwamba tupeni kwanza majibu ya DNA. Dylan haiwezekani toka Hamisa aseme habari za DNA, Diamond ndo akaleta kina T. Hajakaa sawa NJ huyo. Sasa vipi mtoto wa Pugi? Maana kutwa kusema vipimo vya DNA kapima lakini majibu hata tuyaone. Wanataka wapostiwe.
Wanataka wapostie majibu wayaone kwamba kweli kweli ni kweli unayoongea au unatufunga.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.